Karibu katika chaneli yetu ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Utawapa misemo wa nokonoko. And you better tell them that you're mine.
Hebu weka Brisa tuone. Hebu weka Gere. Oh, no, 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 no. Hapa mmekopi bana.
Ebane, story ambayo right now ina trend mitandaoni ni kuhusiana na video ya Gere ambayo inakimbiza kwelikweli katika mtandao wa YouTube, kudaiwa kukopiwa kutoka kwa msanii mmoja anayetokea huko nchini Brazil, anaitwa Isabella Cristina Correa de Lima. Sijui ni mtoto wa Ronaldo de Lima, sijui ni mtoto wa nani, I don't know. Lakini jina lake ndo linasomeka hivyo, lakini watu wamezoea kumuita IZA. Ngoma yake inaitwa Brisa, imeachiwa ilikuwa ni tarehe ngapi? Ngoja niangalie makaratasi yangu hapa. Imeachiwa tarehe 18 mwezi April mwaka 2019. So hapa Diamond Platnumz pamoja na director Kenny kutoka pale Zoom Extra, ni dhahiri kwamba wamekopi kabisa ile location view na wakaenda kutengeneza ngoma yao ya Gere. Diamond inaonekana baada ya kuona huo mzigo wa Isabella akamwambia director Kenny, na mimi nataka kama ile, na mimi nataka kama ile ya IZA, nataka kama ile ya IZA, nitengenezeka kibanda kale pamoja na kale ka kibanda kenye ngazi ngazi, cause ndo idea ambayo imeibiwa. Ukiangalia hapo kuna kale ka kibanda ambako kwenye video ya Brisa kameandikwa Brisa, alafu kwenye video ya Gere akajaandikwa kitu kule juu, kuna wadada pia hadi mavazi yamekopiwa kama unavyoona, yani hadi aina ya mavazi yamekopiwa vile vile. Director Kenny hajataka kuumiza kichwa awaletee mavazi ya aina mengine. So tukisema kwamba idea ya madirector imefanana, sidhani kama tutakuwa tunatenda haki hapa. Kidogo director hajaumiza kichwa, na pengine tunaweza kuwa tunamlaumu director, ila wazo likawa limetoka kwa Diamond au Tanasha. Huenda wakawa wamesema na mimi nataka kama ile, na sisi tunataka kama ile. So director alichokifanya ni kwenda kukopi ile video kama ilivyo na kuja kuipaste huku, na mchezo ukawa umeishia hapo hapo. So unaweza kuwa unamlaumu director bure kabisa, kumbe kosa sio lake, maskini ya Mungu. Makosa ni ya wasanii kukopi mpaka mavazi. Da, I say, I don't know, maybe idea ya madirector zimegongana, lakini hakuna kugongana kwa idea kwa namna hiyo. Pia kuna ile nyingine ya kile kibanda kama unavyoona kwenye video ya Isabella au IZA ile ya Brisa, walikuwa ufukweni, na kwenye video ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Gere pia wako ufukweni, kakibanda ni kale kale, so idea ni ile ile. So hapa ni dhahiri kwamba video imekopiwa na kupestiwa huku, sio video imekopiwa na kupestiwa, kilichokopiwa ni location view. Nikisema location view sijui utakuwa unanielewa. Na huku huenda ni kutokufikiria sana kwa madirector kwenda beyond na wao pia kutengeneza kitu ambacho watu wengine watakuja kuiga. Ni uzembe mkubwa kwa madirector. Unajua ukiwa director, hata kama msanii akikwambia nataka kile kitu ambacho kimefanywa na msanii fulani, inatakiwa ukatae ili ulinde ile reputation yako, sifa yako ibakie vile vile. So haya ni baadhi ya makosa madogo madogo ambayo madirector kutoka hapa East Africa wanayo na inabidi wayarekebishe ili mziki wetu hapa East Africa uendelee kufika mbali zaidi. Lakini kwa upande mwingine pia kibiashara, kuiga kitu kizuri sio kosa kubwa sana, lakini hivi vitu vinazidi kutia doa kwa msanii, so it's better vipatiwe solution ya haraka ili visije vikawa vikubwa zaidi, na mwisho wa siku mtu akafungwa kisa kuiba location view ya msanii mwingine kutoka nje. Una maoni gani kuhusiana na hili swala? Unaonaje? Je, swali ambalo inabidi nikuulize wewe, unaonaje ukitazama kwa makini kabisa kuna mfanano wa location view au ideas za madirector zimefanana tu? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni middlesimba, MIDDL3DD3 Simba yangu kabisa nisiozee. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii au sio mazee. Tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter pia natumia jina moja tu nalo ni middlesimba. Ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Bye bye till the next time.
Karibu katika chaneli yetu ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja.
Asante.